Hapa ni Nyamikoma, barabara ya Mwanza Musoma, eneo ambapo ajali hiyo imetokea. Shuhuda wa ajali hiyo anaeleza namna alivyoshuhudia ajali hiyo.
Akakwangua sehemu ya satimila, akakwangua upande wa dereva wa nyuma ya tairi za nyuma. Baada hapo hii gari ikawa imekosa mwelekeo. Baada ya kukosa mwelekeo, ikawa sasa imeivagaa hii haisi ile pale haisi ambayo ilikuwa nyuma ya hili basi aina ya Batiko. Ndio chanzo cha ajali hii kama imetokea.
Dr. Sali Shaku ni daktari mfawidhi kituo cha afya Nasa, anaeleza namna alivyopokea miili hiyo, huku majeruhi wa ajali hiyo akieleza alichokiona kabla ya ajali kutokea.
Tulipokea muda wa saa 1 asubuhi. Tuliopokea walikuwa ni waandishi wa habari, lakini wengine wananchi wa kawaida. Na kati ya hao kama nilivyoeleza kwamba 11 walifariki pale eneo la tukio, lakini watatu walifariki katika kituo chetu cha afya hapa Nasa, na tumeweza kupeleka wagonjwa wanne Bugando na wawili bado tunao hapa.
Mimi nilikuwa nimekaa nyuma, nilishtukia tu hivi gari limeanguka. Nikaangalia chini, hakuna hata mtu yeyote ambaye amebaki. Nikaanza kusali tu hapo, nikasali, nikatoka nje, nikaanza kulia hapo. Alikuja baba mmoja hapo ndo akanishika, nikakaa chini hapo.
Mkuu wa mkoa wa Mwanza Mhandisi Robert Gabriel, ambaye alikuwa kwenye msafara na waandishi hao ambao walikuwa wanaelekea wilayani Ukerewe, naye amefika katika kituo cha afya Nasa ilipohifadhiwa miili ya waandishi hao kwa muda.
Kiujumla, nisikitike, ni msiba mkubwa sote umetugusa. Basi Mungu atupe subira wote tutakaoumia, ndugu wa marehemu pamoja na watumishi wote ofisi ya mkuu wa mkoa na wote wana ndugu wote wenye mapenzi mema, waandishi wa habari wote, jumuiya ya waandishi wa habari wote wa mkoa na wa nchi nzima. Msiba umetokea katika mkoa wa Mwanza, basi tumuombe Mwenyezi Mungu. Sisi ni wa Mungu na kwa Mwenyezi Mungu tutarudi.
Sasa gari hili la wanahabari nalo linamimina linatokea Mwanza kuelekea sasa Ukerewe. Kwa hiyo linakuja hivi likakutana na hii haisi. Basi ndio mambo yakabadilika yakawa hivi. Kwa waandishi wa habari waliokuwepo hapa, nimeelezwa ni waandishi wa habari 7 kutoka vyombo mbalimbali vya habari ambao walikuwa wanaelekea katika msafara huu wa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Mwanza.
Kamanda wa polisi mkoa wa Simiyu Blasius Chatanda amewataja waandishi waliofariki kuwa ni Husna Mlanzi wa ITV, Anthony Chua Habari Leo Digital, Johari Shani wa Uhuru Media, Abel Ngapemba afisa habari mkoa wa Mwanza, pamoja na Steven Msengi ambaye ni afisa habari wa wilaya ya Ukerewe, huku waandishi wawili Tunu Herman wa Mwanahalisi na Van Charles wa Icon TV wakijeruhiwa na kulazwa katika hospitali ya rufaa ya kanda ya Bugando.
Majira ya saa 12:30 asubuhi kulitokea magari mawili yaligongana uso kwa uso. Magari hayo ni magari namba T 8140 aina ya Land Cruiser iliyokuwa ikitoka Mwanza kuelekea Ukerewe na gari namba T 281 DER aina ya Toyota Hiace.
Aidha, kutokana na ajali hiyo, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan akatuma salamu za rambirambi kutokana na msiba huo.
Mkuu wa mkoa alikuwa anakwenda ziara kukagua miradi mbalimbali. Kwa bahati mbaya, gari moja la msafara na daladala vikagongana. Tumepoteza waandishi wa habari 6 na wananchi kama 8, jumla ni 14 waliofariki.
Kutoka mkoani Mwanza, jina langu ni Sofia George wa EATV.